Kwanza kwa jina naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni machinga wa hapa Kariakoo, vile vile ni kiongozi wa machinga hapa Kariakoo, ni katibu msaidizi wa machinga hapa Kariakoo. Kiujumla, agizo la Rais, sisi kama wamachinga, sisi kama wafanyabiashara tumelipokea kwa mikono miwili, na tunaweza tukasema kwamba tumechelewa kuja masaa 24. Kwa hiyo sisi rai yetu tu kwa wanunuzi, wateja, sisi kama hivi mnaona tupo wazi, tunasubiri wateja, na kawaida mfanyabiashara huwa anasubiri wateja. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye kazi kubwa kufanya promotion ili wateja waweze kuja ndani ya masaa 12 haya ya usiku, saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Sisi hatuna shida, sisi tumefungua kama hivi, tupo wazi. Kwa hiyo sasa hivi tunawasubiri wao. Ndio kama ulikuwa utaratibu kwamba saa 12 unafunga duka, unafunga biashara, unafunga kila kitu, unakwenda nyumbani kupumzika. Lakini sasa hivi umekuja utaratibu mpya. Kwa hiyo mfano mimi sasa hivi inabidi niajiri kijana, saa 12 ikifika atakuja kijana atakaa hapa, mimi nitaenda kupumzika. 12 inayokuja hivyo tutakuwa nafanya shift. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa na poa, isipokuwa hiki kitu ni kama kigeni, na kila kitu kigeni kinakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo changamoto zipo na tutazikabili. Kwa hiyo all the all kwamba sisi hili jambo tumelifurahia na tumelipenda.
Kwa jina naitwa Michael Samuel Wiso. Fursa hii nimeichukulia vizuri kwa sababu ikiwa masaa 24 tutaendelea kufanya biashara na kupata kodi ya serikali, na wateja watazoea, watakuja, tutapata wateja kutoka nchi tofauti tofauti na tutaendelea kufanya biashara nao. Sasa hivi biashara ni masaa 24. Hamna funga duka sasa hivi muondoke. Biashara sasa hivi tutaifanya muda wote kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Wateja nawaambia waje Kariakoo muda wote, masaa yote, mitaa yote, biashara ipo. Rai yangu kwa serikali, ulinzi uboreshwe na wateja wakija wasisumbuliwe, njia ziwe nzuri, magari yaingie kwa wakati ili tuweze kufanya biashara. Misongamano isiwepo, njia iwe maalum, hii ya kupita, hii ya kutoka, ili na wale wafanyabiashara wanaokuja watupate kwa wakati.
Naitwa Silvanus Samuel Kimune, ni mfanyabiashara wa vipodozi, napatikana Kahama. Hapa nilikuja kwa ajili ya kuemea tangu majuzi kati, nimeemea mizigo yangu mpaka nimemaliza na nimeshasafirisha mizigo yangu. Kwa hiyo nimebaki nikiwa najaribu tu kusurvey kuangalia mazingira yalivyo, lakini kuhusu swala kinachofanyika sasa hivi ni kitu kizuri sana, inaturahisishia sisi tunaoenda na muda. Unafika, unaemea, unamaliza vitu vyako vyote, alafu unaondoka. Kwa hiyo tutakuwa tumerahisishiwa muda. Unajua kuna watu wa Tanzania hapa hatupendi kutumia muda mwingi kufanya jambo kulingana na mibanano yetu. Kwa hiyo tunapenda tuje tunaemea kwa muda mfupi alafu tunarudi. Kwa mimi swala linalofanyika naona kabisa ni fursa nzuri sana. Yeah. Wananufaika kwa sababu swala sasa tutakuwa tunaenda na muda. Muda unakuwa ni mdogo, mzigo unafika kwa haraka sana. Nafikiri ni hivyo. Serikali waongeze juhudi kwenye kubuni njia mbalimbali ya kutengeneza uchumi uweze kwenda vizuri. Kwa sababu hii ni moja, lakini pia vile vile hata swala la kusafiri. Unajua kuna kipindi cha nyuma tulikuwa hatuwezi kusafiri usiku, lakini sasa hivi tunasafiri. Mfano juzi mimi nimekuja nimefika hapa asubuhi, nimesafiri usiku, nimekuja kufika kwenye muda wa saa 6, saa 5 5, saa 4, saa 5 nimeshafika hapa na nimesafiri usiku. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili, sasa hivi tunaweza tukaemea muda wote. Hiyo ni ya pili. Lakini Tanzania iongeze tena mbinu nyingine, viongozi wetu waongeze mbinu. Mbinu ziweze kuwa nyingi ili tuweze kuendana na kasi ya dijitali. Nafikiri ni hivyo tu.
Mimi kwetu kwa kweli, kwa maana ya biashara yetu ya vinywaji tumeichukulia very positive, kwa sababu kwa jinsi ilivyo mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa hivi, ukiweka masaa 24 kama ambavyo viongozi wetu wameona inafaa kufanya hivyo, wametusaidia sana, kwa sababu huduma inahitajika muda wote, kulingana na kwamba Dar es Salaam sasa hivi imekuwa kibiashara, kiuchumi, lakini pia ni mji wa kibiashara. Hapa watu hawalimi, lakini kuna watu wanaotoka nje ya nchi, wanaotoka mikoani, wanakuja kufuata bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo na sisi kwa kweli tunatoa burudani, lakini pia vinywaji watu wanakunywa. Kwa kweli hii fursa kwetu ni nzuri, kwa sababu zamani ilikuwa tunafunga saa 6, saa 5 na dakika 59.
Lakini kwa sasa tumeruhusiwa kufanya biashara masaa 24. Ina maana faida itaongezeka. Badala ya mteja kuondoka saa 5, wengine wanaondoka saa 8, wengine saa 10, wengine alfajiri, wengine asubuhi, kwa sababu watu wengine ni wasafiri. Unakuta anasubiri labda kupanda basi, anaenda mkoani. Kwa hiyo anakaa anapumzika kuliko zamani unakuta ukipitisha muda kidogo wa biashara, mgambo, askari wanakuja kusumbua. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunaona kwamba tutapata faida kubwa zaidi na tutatoa ajira zaidi kwa Watanzania wenzetu. Sisi kama uongozi wa Lela Bar and Lounge tuna matawi mbalimbali, tuna hapa Kariakoo, lakini pia tuna Mburahati na tunategemea kuanzisha sehemu zingine zaidi. Lakini mkakati mkubwa ni kuongeza idadi ya wafanyakazi, sababu mfanyakazi hawezi kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo obvious lazima kutakuwa na shift, na tayari tumeshaanza hiyo shift. Ya maana yule anayetoka saa 6 mwingine anaingia saa 7 anatoka asubuhi. Kwa hiyo baa yetu sisi ilikuwa inakuwa na wahudumu 12 mpaka 13 kwa wakati mmoja. Kwa sasa itabidi iwe double, utakuwa na wahudumu 26 ili waweze kubadilishana. Kwa hiyo tunaona kwa kuwa faida pia itakuwa imeongezeka, kuwalipa pia haitakuwa shida.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hamisi. Kwa uzinduzi wa huu wa biashara masaa 24, sisi tumeupokea vizuri kama wajasiriamali wadogo wadogo. Tunajua kuna fursa nyingi zitapatikana kwetu, wateja ambao watakuja kwa mida ya usiku, sawa, na uendelevu wa biashara mzuri. Pia tulikuwa tunasisitiza mama aweze kutufungulia soko kwa sababu tushachoshwa na kujibanabana kama humu hivi. Uzinduzi wa biashara masaa 24 umeambatana na soko letu. Kwa hiyo ni muhimu nalo soko likafunguliwa kwa haraka. Kwa hilo sisi ni wazoefu, kama sisi wauza mboga mboga ni wazoefu kufanya biashara masaa 24. Sio jambo geni kwetu. Labda changamoto itakuwa kwa wale ambao wanauza mali za duka nini na nini, lakini sisi wauza mboga mboga hilo sio changamoto kubwa sana kwetu. Wito wangu kwa wanunuaji, kama soko linazinduliwa masaa 24, na maana muda wote wanaweza wakaja kufunga bidhaa ili kuokoa muda ule ambao wa kudamka wao alfajiri. Wanaweza kaja saa 2 Kariakoo wakafunga biashara zao, saa 12 wakawahi kufungua magenge yao bila sababu, bila bugza yoyote.